Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.
Karibu sana mtazamaji wa Kopkop TV, na leo tumekutana na MC ambaye anafanya vizuri hasa katika maeneo ya wilaya Longido, lakini pia ni mzaliwa wa wilaya Longido. Hapa tumekutana na tunatamani kujua machache kidogo kuhusu yeye. Karibu sana Baraka.
Asante sana.
Kwa majina yako halisi kabisa wanakuita nani?
Kwa majina yangu halisi mimi naitwa Baraka David Ole Maika.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Kimokowa, kata ya Kimokowa, wilayani Longido.
Sawa sawa. Baraka, tunakufahamu kama MC na watu wengi wanakujua kama MC. Tofauti na MC, kazi yako nyingine ni nini?
Tofauti na UMC, kitaaluma mimi ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa redio na TV. Lakini pia mimi ni mwandaaji wa vipindi mbalimbali vya habari na vipindi vingine vya kijamii katika nyanja mbalimbali kama afya, mazingira, elimu, utamaduni, mila na hata masuala ya uhifadhi.
Aha. Tunaona waandishi wa habari hasa vijana wa jamii ya Kimasai ni wachache sana. Unadhani ni nini ambacho kilikuvutia wewe kusomea masuala ya habari?
Wengine mara nyingi wanasema ni ambition ama mtu kutamani, ama wakati mwingine mtu anasema kwamba ni mimi natamani kuwa daktari, anasoma masomo yanayohusiana na masuala ya udaktari. Lakini kwangu mimi naweza nikasema hii ni kipaji. Tangu kuzaliwa kwangu, hata kabla sijaenda kusomea masuala ya uandishi wa habari, wale ambao nimekuwa nao wananikumbuka na wananitambua, walikuwa wakiniita Makelele. Kwa sababu tulikuwa tukienda machungani, naweza nikakaa mahali, naweza nikapanda juu ya miti, naweza nikapanda juu ya kichuguu, kama ni mlimani huko napanda juu ya majabali, naenda kuigiza kama natangaza. Na sijajua kwamba nini kilikuwepo ama nini kilisababisha hayo yote, kwa sababu wakati huo hata redio hazikuwa nyingi sana. Kwa sisi tunaoishi Longido, redio ambayo tulikuwa tunaisikia ni KBC ya nchini Kenya. Na nilikuwa nikipanda pale naanza kutangaza, leo Rais Daniel Toroitich arap Moi amefanya haya na haya. Namkumbuka baba mmoja alikuwa anaitwa Kennedy Matiba pia wa Kenya. Namkumbuka pia marehemu baba wa taifa la Kenya Jomo Kenyatta. Lakini sisi katika kuzaliwa kwetu hatujamkuta, lakini tulikuwa tunasikia kwenye historia. Maana nakumbuka wakati huo nilishakuwa mwanafunzi wa shule ya msingi miaka ya 85 mpaka 92 nilipohitimu darasa la 7. Kwa hiyo wakati huo tulikuwa tuna sikia sikia aidha kupitia vyombo vya habari, mfano kama hiyo KBC nilivyobainisha. Kwa hiyo nilikuwa kama naigiza igiza kiasi kwamba wakati mwingine nilipokuwa likizo ama shule zikifungwa, watu wengi hawatamani kwenda nami machungani kwa sababu wanasema wewe unasababisha, Wamasai wanasema nkemalemal, unasababisha sisi tutambulike, yani malemal tukizubaa zubaa bila kuwa karibu na mifugo, watu wanafahamu tulipo, maana wewe unapiga makelele. Kwa hiyo mpaka nakumbuka na wale warika langu ambao wamezaliwa pamoja nami na kukua pamoja nami wanafahamu kuna mti tunaitwa Runguswa yuko kule Kimokoa. Labda siku moja mtangazaji wa Kopkop TV naweza nikakupeleka ukaenda kuona. Sijajua kama imekatwa. Uwezo kaamini nilitengeneza ule mti mpaka ikawa kama jukwaa. Yaani unapanda kule juu, unaenda unatoboza tena, unaangalia kule kileleni. Nimeweka vichanja, kwa hiyo ukienda pale unakaa. Naenda pale nakaa, kwa hiyo ukipanda juu ya huo mti una view Olopololi ama ile eneo la nyanda za malisho kwa ujumla wake. Kwa hiyo nikienda pale napanda juu ya mti naanza kuangalia mifugo wanapokuja kuelekea huku nilipo, maana ilikuwa ni mbele ya nyanda za malisho. Kwa hiyo mimi natangulia na waacha mifugo akiendelea kuja polepole kula majani, naenda juu ya hiyo Rongoswa. Hapo ndio watu mpaka wakawa wanasema pale mapi radio. Ile Rongoswa ikawa radio, kwa sababu wengi walikuwa wakinikosa ndani ya mifugo anasema yuko kule kwenye mti wake. Kwa hiyo wengi wakati mwingine ikawa yule mti ni sehemu ya vijana malayeni kujificha, kwamba wakishaweka ng'ombe Olopololi wanaenda kwenye Rongoswa, kwa sababu sio rahisi mtu akuone. Na mtu anaweza akaja akalala chini ya huo mti na asikuone ulioko juu. Kwa hiyo tokea sasa kwamba imekuwa jioni, huyu mtu amelala muda mrefu na wewe unataka kwenda kukuta mifugo. Kwa hiyo wakati mwingine mimi naweza nafikiri kwamba utangazaji wangu haijaja tu kwamba aidha nimekosa eneo nyingine ya kuelekea, aidha kuwa mwalimu, kuwa mtu mwingine ambaye yuko kwenye taaluma kitaratibu na kisheria na kikanuni kwa mujibu wa taratibu za elimu nchini Tanzania, lakini mimi nilitamani kile nilichonacho nikiboreshe zaidi, na mpaka sasa namshukuru Mungu kwamba hapa nilipo naweza nikasema ni Mungu mwenyewe.
Kiukweli tunashukuru kwa maelezo mengi mazuri.
Lakini tunaelewa nyakati hizo ambayo wewe ndio ulikuwa huko masomoni kusomea uandishi wa habari. Najua wakati ule kulikuwa bado kuna ile desturi, mila na desturi zilikuwa bado zipo sana. Kwako wewe yani kulikuwa kuna changamoto gani labda umezipata kwenye jamii yako, kwa wazazi katika kusomea ajira hiyo? Pengine watu walikuwa hawajui faida za kusoma ajira, labda walikuwa wanajua tu kwamba utaelimika, lakini mwisho wa siku utarudi nyumbani. Vipi sasa mwisho wa siku ukapata kazi na ukaanza kazi yako rasmi ukakaa mbali na nyumbani, labda wazazi au jamii yako ilikuchukulia vipi, au rika lako ambao walizoea kampani yako labda walikuchukulia vipi?
Namshukuru Mungu niseme hivyo kwa sababu yeye ndiye amenipigania muda wote. Kwa kweli niweze tu kubainisha kwamba kwa ambao hawanifahamu wanaweza kujua Baraka labda familia yake wakoje wakoje kimaisha, lakini huyu Mungu anajua kwamba familia yangu mimi nakumbuka nikiwa shule ya msingi, siwezi nikasema tu fukara, lakini naweza nikasema pia tu karibu na fukara. Hatujao hohehahe, lakini tuko fukara, kwa sababu nakumbuka mimi katika maisha yangu, nakumbuka familia yangu alikuwa na ng'ombe watatu. Ng'ombe watatu nikiwa shule ya msingi mpaka naenda sekondari. Wakati mwingine sipendi nikumbuke, lakini kwa sababu ni historia ya maisha yangu naweza nikasema kwamba baba yangu alilazimika kumuuza dume wa ndugu yake, mtoto wa baba yetu mkubwa, siwezi nikamtaja, lakini ilileta changamoto ndani ya familia mpaka yule baba yetu mdogo ama kijana wa baba yetu mkubwa alikuja akataka kufanya, Wamasai wanaitwa enyamu, wanasema enyamu, kwamba baba yangu amlipe fidia kwa sababu amejitwalia ng'ombe wake na kumuuza. Na nakumbuka dume huyo aliuzwa shilingi 160,000, na ilikuwa ni wakati, nakumbuka ni mwaka 1993 na 92, sorry, na 92 mimi kwenda sekondari form 1 Moringe Secondary School, na ada wakati huo ilikuwa shilingi 25,000, lakini hii shilingi 25,000 kupata ilikuwa kazi. Kwa hiyo nakumbuka babangu ilibidi amtoe ndama jike tena mkubwa miongoni mwa wale ng'ombe watatu ili baba yetu mdogo aweze kufanyeje, aweze kufidiwa, lakini baada ya vikao kukaa, kwa sababu alikuja kwa njia kwamba baba yangu ameiba ng'ombe wake. Kwa hiyo kitaratibu na jamii yetu ya Masai hiyo ilikataliwa, lakini basi kwa sababu umeweza kumuona ndugu yako ni mnyang'anyi, sisi kama wazee tuna mshauri huyu baba akupe ndama jike. Ndama jike ambaye ni mkubwa, Wamasai wanasema angaharikire kai ora wakati huo yule tuliyemuuza hakuwa dume wa ndama hiyo, kwa sababu ndama huyo ni either kama hakuwa amebeba mimba, ni wale ndama ambao wanaelekea kupandwa na madume. Kwa hiyo kwa taratibu za Kimasai huyo ndama huwezi ukampeana, lakini ilibidi yeye apewe ili kumpoza, kwa sababu alisema kwamba hakubaliani na kila ambacho kwa namna moja ama nyingine kilitendwa na baba yangu. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwamba baada ya kwenda Moringe na ile ada, lakini nilikuja nikapata mushkel ya mimi kuendelea na masomo. Na bahati nzuri kwa sababu Mungu wangu aliendelea kuwa pamoja nami, wakaibuka wazungu ambao ndio waanzilishi wa shule ya wasichana wa Masai Girls. Namkumbuka familia ya mama alikuwa anaitwa Janet Telekson. Ile familia ya Janet Telekson walijitokeza kwa sababu pia ilionekana bidii niliyokuwa nayo kwenye masomo. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia kwamba kuna watoto wa jamii ya Kimaasai ambao wana uwezo kimasomo, lakini inaonekana kwamba kwenye swala zima la ulipaji wa ada wanademadema, kiasi kwamba nilikuja kupata ufadhili ama sponsorship kwa miaka yangu yote minne ya sekondari au mitatu. Lakini ada ya awali nakumbuka wazazi wangu kwa kupitia yule duma ambayo tulimuuza, ambayo baadaye ilikuja kuleta misuguano ndani ya familia yetu, tulifanikiwa. Jambo lingine namshukuru Mungu kwamba nilikuwa na wengi ambao wazazi wao walikuwa na mifugo kutoka kijiji changu cha Kimokoa, kutoka maeneo ya Mundarara, kutoka Engare Naibor, kutoka hapa Longido pia, wilayani kwetu, vijiji vya jirani na Manga pia na kadhalika. Lakini Mungu aliniwezesha baada ya kupata ufadhili, sikuweza kulaza damu. Niliweza kuendelea na masomo, nikajitahidi, na wakati mwingine niliperform. Nakumbuka kuna kipindi ilikuja kutokea kwamba kuna mgawanyiko wa madarasa ya science na madarasa ya arts. Nakumbuka nilikuwa kidato cha tatu, niliongoza darasa letu la arts. Niliongoza darasa hilo na nikaperform vizuri mpaka tunamaliza form 4.
Amare